Chorea chorea.
Au katoto kalini cock block sana. Mamangu anaonaga hii podcast, but wewe mtoto wako alini cock block.
Hii uko na uchungu.
Take advantage. Do you sleep at night?
Mimi nakukula na nakuuliza na si umrudie tu msamehe na sasa hiyo nakukula. But then me
Mzazi alikuwa anafanya fornication against the Bible, alafu unakuja kusema ati you have sacrificed.
I've sacrificed.
You sacrificed nini?
I've left my dreams
Literally, actually you did not sacrifice. Actually, literally you are enjoying yourself. You are doing this willingly. What is the word ya kuambukizana na kizungu?
sexually.
No, pia kutoana nguo. One of the cause ya mpox ni kutoana nguo. Ni shosho yako.
Na
Shosho yako ni mtiaji.
alikuwa very serious, like si ni mzee obvious. Sasa unaona kishika mwanaume huyu ana titties, that's a man.
But shosho yako ni mtiaji tu.
Una get? Kishika hivi na feel ziko, that's a woman.
Yo, ninjas, welcome back. Of course, this is the podcast Ish KE reporting live and direct from 2100 Narc City, Big City, you name it. And of course, this is season 2, episode 8.
9.
Episode 9. Season 2, episode 9, ladies and gentlemen. Call me the host the most, Emos Njoroge, aka Mr. Ninja.
Vobizo, Mainizo, to the Shizo, the fantastic, phantasmagoria, sexy, braggadocious, cantankerous, women killer.
All day, every day. All day, every day. I saw actually you are a women killer on the weekend. The weekend was a little bit busy kidogo.
Ilikuwa fine.
Yeah,
Ilikuwa nili enjoy my time.
I had two shows in one night. Hideout 7 to 10 p.m. Chili's 10 p.m. to 4 a.m.
Yeah.
Ilikuwa kwa mbaya tena sana.
It was baddest.
Yeah, of course, the shenanigans were done by the people who are concerned about the shenanigans. I don't know. Hey, mixologists. Wewe unakuaga nini kwa club? Like,
Like shenanigans.
it depends with the day and the day umeletwa kwa club ama nini.
Like
Kwa sababu kuna masaa unakuja kufanya kazi ya kissing.
mi ni vibe tu.
Kuna masaa unakuja kufanya kazi ya kissing.
Like mi na vibe.
Kuna masaa unakuja kulewesha watu. You're like, hey, pige shots kila mtu akunywe.
Tupige shots.
Na kuna masaa zinakuonyesha tu ukue moody.
Sasa
It all depends with
no, time ya moody ni time nimeattend club wiki mzima. But kasi jeka, kai hii Sunday nilikuwa vibe. Hii Sunday sana nilikuwa Voboy wa kukusikiza.
Oh.
Like umeachwa na chali yako na kusikiza. Una get?
Which is very key. I feel like kila mtu duniani ukipata chance, if you get a chance to, it doesn't matter how somebody express themselves. Lakini mtu akikufungulia tu akikuvent, msikize tu. Of course, for men like us who are brought up well and we are raised well, we listen to you for the purpose of listening to you and because we understand that you are venting. And of course, kuna wale watakusikiza wakigoja end game sasa, ndio venye watakunyorosha. Like sasa kuna wale saa watu wenye kusikiza wanakusikiza ile design ya mtu ametokea mshipa kwa kichwa nadhani anakusikiza na anakuwa emotional.
Kwani ni kesho?
Amekuwa na mshipa kila mahali kwa sababu anafikiria tu venye atagonga hii stuff. Unajua, yani you are taking advantage of the vulnerable. People who are vulnerable will take advantage. Do you sleep at night?
Mimi nakukula na nakuuliza na si umrudie tu msamehe na sasa hiyo nakukula. Like mimi ni ule mse, I care about your feelings. Najua bado uko na feelings na umse, but mimi naji understand, mimi ni pastime. Una get? Niko tu hapo nakwambia nakukula yes, but sumsamehe.
So you actually don't listen.
I'm there because naona end goal. Una get? Naona uko in love hapa hivi na najua hata nikikwambia uende utoke usirudi kwa hii relationship utarudi bado. So mimi nakula tunda then nakwambia please forgive my brother.
Oh.
I care. There is something, kuna kitu tu ndani yangu inakuwa caring. Na ni kitu wanaume wengi wanaga, because wanaume wengine watamwambiaje, wanamkula alafu wanamdanganya usimrudie, then wao wanamuacha. Unaget, umemhurt mara ngapi? But hii unamuonesha u boys ni ndio alifanya na ufanye hizi steps ndio umrudie. Unaget, mrudiane. Unaget? So time watarudiana bado uko na open door, like utakuwa tu unabomoaga. Hii ni
So unlike the rest, wewe unamsikiza na bado unamwambia arudi.
Nampatia ma advice. Like me,
But kuna wengine watamsikiza wamwambia waachane na ule na pia wawezi moa.
in real sense mi ni ka therapist.
Taking advantage of the vulnerable. Wewe kuwa therapist wewe.
Hiyo sio taking advantage.
Taking advantage of the needy.
Kwa therapist ni unaniambia shida zako nakwambia mhm mhm wa aha wow. So what do you think you did? Nini ilikuwa ukiwa mtoto ukiwa 2 years?
Alafu unapigwa cheki yako pale.
Date August, nini ilikufanyika date August date 2? Ah, mama yako alikupiga, no wonder.
Huyu kijana akupigagi mate.
Do
Una get? Ni kitu tu deep ya kuwa therapist. So hii ni career yenye nimefanya for some time. And mi huwa nafurahia sana watu wakihurt mademu huku nje because na get chance yangu ya kushine.
Kwani madem tu watio? Mi I thought okay, mi nilikuwa naongea kwa kinagobaga, nasemaga tu mwanangu, every time I feel like the first episode si tulikuwa tuna record, I feel like we are venting. I feel like we are in the therapy session.
Na hiyo time nilikuwa nimeachwa.
Mtu akienda asikize podcast zetu za tukianza. And that's the beauty. You know the beauty anyway, because ladies don't understand how they hurt men. They actually don't understand.
True.
They actually don't understand. Mi naonaga kama dem wana feel, cause dem akiachia kitu yote ama afanyie kitu yote atalia. Ata cause, ataenda ambie marafiki zake, ata attack before attack, ataenda ambie marafiki zake 20 and all that. But saa mimi nikiachia na dada mwanangu, ati saa nikuje nikwambie mazojo dem ni hurt ni ngumu. But I want to be in that place and platform where I can, even if not kwa podcast, naweza enda tu niongee, like I just talk and all that. Because I also want to become a role model. I learned that nini, last week. Last week I think my young brother, kwa nasema my young brother na niye peke yake. My brother was here last week and I nikalearn kitu moja. And I explain aje. There's a way we tend to behave because of the people around us. Sijui kana make sense.
True that.
Because nili feel like
Like environment inabadilika immediately.
all of a sudden I'm not chatting with anyone. Because now hata mkikuja mnakuja wapi?
Like watachoma.
Not kuchoma, una, like sasa listen, now my young brother iko kwa house, ndio? And then you're here, maybe there's a friend of your friend, your lady friend amekupigia simu anataka kuja. Like so unaanza kukua concerned.
Lady friend anakuja saa 9 usiku. Continue.
Saa 9 anauliza na dunini anataka kuja tu ile nini 3 am.
Like mabeshte wako mademu wanakuambia saa 9 wanataka kuja.
Wana prefer kuniona saa 9. Sijui kwa nini.
Saa 9 usiku.
Because they understand I'm a night owl. I prefer working at night. I'm not a morning person.
Insomnia.
So wanataka gani wasikize hiyo masaa.
Interesting.
So nika learn, even those people who wanted to come to my place at that particular time, I was like, noma, because I was like, even if my brother like hiyo room ingine, si tulale naye kwa room moja. There's something I might pick.
Amepick nini?
Si uncle aliona na mtu kwa bedroom. You get like you're so concerned about and nikalearn we do so much to please people, ama we do so much, everything that we do actually inakuwaga round na the people around us. We tend kujifanya vichwa ngumu, but kusema ukweli, hao katoto kalini cock block sana.
Very true.
Mamangu anaonaga podcast, but wewe mtoto wako alini cock block.
Hii uko na uchungu.
Kwa sababu sasa alini cock block mwanangu sana. Alafu hiyo wiki ndo potential sasa.
Huwezi ona kama hiyo wiki uliepuka drama, uliepuka maugonjwa, uliepuka mimba.
Ugonjwa gani?
Important, juu unaogopa ball.
Mpox.
Na kuna mpox
Siogopi. Kwanza mpox, by the mpox is being transmitted ama is being what is the word ya kuambukizana na kizungu?
sexually.
No, pia kutoana nguo. One of the cause ya mpox ni kutoana nguo. So probably unaweza fanya
So dem akisema aki wewe time unatoa like uko nayo. Hata hujaingiza staff.
so soleo nguo. I think hiyo ndo ni ya mpox. So what I was saying is that when my brother was around, I felt like I was doing so much just to nikawa nataka kuwin. Ni bro yako na amekuja kwa sababu maybe anakupenda ama kwa sababu ajue brother yake, because it takes time for me even to hang out with family as but una feel like breakfast unataka kuwe na sausage mayai. Una feel like there's a game nilikuwa na buy actually that day ya PS. Una feel like unataka no entertain and all that. And the same thing ili happen, ilishai happen kitambo. Mimi nishaishonesha suti kwa sababu dem aliniambia in the next few months tunaenda ku meet mamake.
Unaenda introduction kwao.
Yeah, my mom wants to meet you. My mom always
Oh, unaona kama alikuwa anakupima?
naona kama shetani. Huyo anapima.
Ni kile yenye wanaume wanasemaga aje ati umesalimiwa na mom home.
Exactly. That was my point. That was my point. Naona yenye naona ni kama tuna test.
So hiyo wiki hakuwa na rent. Hakuwa na rent. Kuna kitu ulituma, kuna do ulituma hiyo wiki.
Naona not really, but honestly I don't feel like it was ukweli. Bro, nilishonesha suti. Mi kwanza sipendi kuvaa suti, hata sipendi watu wakiona watu wakivaa suti. Naona kama wanavaa suti ni wakora. So nilivaa suti mwanangu kwa sababu nilikuwa najua sana this week I'm turning this new page. I'm going to meet the mom.
For the first time I actually wanted to kunini, kwenda kudai. Naona venye nilipigagwa hapa nikiwa mdogo.
Kuimpress.
Nikifight kwa sababu ya battles nini, ikaharibu tissues, ndo ndevu ikaanza kuwa na hii color, ikadecolorize. So people think like nimeenda kudye but ikadecolorize. So that was the first time I wanted to dye, hii decolorization. So
Ulikuwa nataka kudai ndio aone umemkufia. Umeget hiyo?
nilikuwa nataka kumeet mother, ni mother in law. Nilikuwa nataka kumeet mother in law, unajua. Alafu unajua unaweza meet mother in law akoko ni mrembo kuliko step mom nini delivery guy. So I think I was doing that to impress.
So nini ili happen after suti uli shuti, hey, shuti. Suti ulishonesha?
Hey, unaweza nilivaa. Silibidi nikavaa saa situation nyingine tofauti.
Oh.
So hiyo suit sijapeana. Actually, I think when am I exposing my clothes? I think next week ama 2 days from now. All my African attires, I think niko na attires mingi na hata suit and all napeana so that I start afresh. Ningekupea kadhaa lakini haziwezi kutosha.
Zi mi rorasho yangu
Alafu wewe sasa hata utatumia hizo nguo wapi? Sababu we are not expecting wewe kuwa na ratio. There's no friend of yours anakuinvite kwa any harusi. There's no nini mother in law uko naye karibu.
Kuna plan. Kuna plan, kuna plan.
Have you ever impressed a mother in law?
Zi sijaifika hiyo level.
Hujaifika?
But mi nimeona kwangu. Hey, wacha nikwambie mimi chenye wacha nikwambie chenye nimelana hii dakika kidogo nimekuwa kwa hii earth. Usiwahi pelekea mama yako msichana na ukijua wewe hautaki kusettle na huyu dem kabisa. Una get? Juu anko yangu aliletaga dem kwetu. Dem akajituma kwa shosho yangu, dem anachinja kuku anaishikia, unaona mguu amekanyaga hapa hivi peke yake. Anakata hivi shingo ta, ameipika chapati ni zile zenye unaona ile chapati inazunguka.
Ile unayotoa hivi iko na layers.
Shosho yangu tu alikuwa tu hapo akasema we.
Huyu ndio mtoto wetu.
Sasa wacha wakosane. Anko wangu alete mwingine. Unajua alimwambia? Alimwambia mimi nataka Nyawira huku.
Ni shosho yako.
Na
Shosho yako ni mtiaji.
alikuwa very serious, like si ni mzee obvious. Sasa
But shosho yako ni mtiaji tu.
ina make sense.
I don't think shosho yangu anaweza fanya vitu kama shosho yako ni mtiaji.
Ukiintroduce wengi kwa nyumba hakuna, kuna wacha nikwambie kuna sasa mwenye
Shosho yangu hawezi fanya hiyo bullshit. I've introduced my grandma is very serious about me settling. Anaweza stuka kidogo but hajai kuwa msoro kama shosho yako.
so unamleteaga tu wengi wengi.
No, I think hizo
So difference gani unamletea wengi wengi ama umletei wengi wengi?
nimemuintroduce kwa literally wasichana watatu.
Wangapi so far? Ukiwaambia nini kila kwa demu unamwambia ni nani?
Of course anaona.
No, wewe usemi huyu msichana ni nani?
Simwambii hata anaona na anatuambia tubarikiwe.
Unaendaga tu na msichana hivi kwa nyumba.
Na ananiambia tupate watoto hivi karibuni, lakini hajai kuwa mahali. I even know my grandma and my mom, najua hata demu anapenda. On the real najua mpaka demu anapenda.
So unajuaje demu mwenye wanapenda kama hajayo impress?
The two
Unataka kusema tu wameona demu mrembo.
listen. Kwa sababu hakuna kitu hata alifanyaga.
Si lazima alienda akaosha vyombo.
Huyu demu alikuwa na roho safi sana na dem tu. You need to have discerning spirit to know some things. It's not about venye dem anapika and all that. Kuna mtu unajuaga tu, you might not know how to cook, you might not know how to wash the dishes and all that, you might not know how to, you get, but you, what is inside, you are willing to learn, number one. Two, you have respect na uko na heshima. Wewe si ati mtu mwenye ndaleta kwa besi zangu anze kunikabisha mbele ya besi wangu, but ukiwa karibu na wewe, sisi wawili tunakabishana. You get, you know where to draw the line and all that.
Like huyo dem.
Huyo dem ako respectful sana, ako smart sana.
Na akianza kuchangia, aseme hey, kampuni nilikuwa navuta kama weed nini?
Haizi fanya vitu kama hizo, ako very respectful.
Like una feel hiyo ako out of
So till to date my grandma ananiambia, na nani aliendaga wapi? Despite the fact that nimemintroduce kwa two others after that. But nikimintroduce kwa mwingine, ai, shosho yangu anakuwaga wingman. Huyo sasa ndo tunapenda. Because at the end of the day, this is your decision. So shosho yako ni mtiaji, endelea.
Zi, mi nasema tu like mimi personally siwezi kuintroduce kwetu for that reason. Because na feel that's too many. Like na feel ni kuintroduce kwa mwenye utachukia ama utapenda and that's it. Nisikuintroduce kwa wengine ikuage family chaos.
Makes sense, makes sense. But shosho yako tu ni mtiaji bado. But what I'm saying is, I think pia una learn.
Yeah, na make sense. Ni msee real.
But una learn to some things kwa watu. So mimi unakuwaga mtiaji, kumbe ni kitu iko background.
Nani?
So we
Mimi nakuwa mtiaji.
sasa ni kitu iko tu background yako kumbe. So kumbe familia yenu tu ni watiaji.
No, mi nakuwa mtianji.
Familia yenu kumbe ni watiaji.
Tunatia vitu.
Kama nyinyi ndo millennials mnatakikana mtu save from all these disasters. Unaonaga kama venye watu husema, unaona venye watu wanasema ati millennials ndo watatoa curse, a generation curses, ati ndo tutachange background, si ndo tutasaidia wazazi wetu, sijui si unaona ni ukweli. As much as millennials we have that pressure, do you think we are able?
No, I think hapo ndio Gen Z wanatupigia wana hizo safu.
They're not fighting the battles that don't belong to them.
Si bana, hii generational curse bwana.
Cause unajua sometimes mimi
Hey! Nafaitia kitu yenye guka yangu, guka ya baba yangu anko yake alifanya.
mtu alikuwa Dedan Kimathi ndo na the reason why nauliza hivyo kwa sababu sometimes I think hata kama millennials we can do that, we can fight the generational curses, we can the shackles that abide our abidance, we can do all that, but nafeelingi like sometimes we fail so much kwa sababu hii generation bado ya kufight generational curses ndio generation yenye mnachekeleaga mkiona mtu ako na talent ya ni kipofu lakini akishika gari anajua ni gari gani, but mko hapo kwa comment mnacheka mnasema ni jaba and all that.
Jameni. Nikuwa real bro. Nikuwa real. Saizi unajua saizi ukifake fake vitu.
Kwanza wewe unaweza fight generation curses zote kwa sababu niko unajitafutia curses TikTok kila time ukiwa huko. So kwa nini ucheke like mtu yuko na ability na
No, mi najua nakwaga a very judge person, sijai kataa. But
so wewe kwanza huwezi fight generational curses?
kwanza na fight ni mimi nilizilete.
No, because zinakukuta wewe.
Ni mimi nilizilete.
We were going to discuss that story for another day.
Wacha tuko
So why are you judging somebody who has the talent of Voxia White?
there is no way.
Hii gari imeenda.
Wacha nikwambie there is no way, there is no way unaweza fanya kitu kaa hiyo.
You have iko na powers. Unachiki movies za mutant iko na purpose. It's like
Mi naweza amini akishika mwanaume, like unaona akishika mwanaume, huyu ana titties, that's a man. Una get? Shika hivi na feel ziko, that's a woman. Hiyo ni kitu realistic.
Haya.
Sasa wewe utaniambia ati umeshika Mercedes in Mercedes, in Mazda, sijui modern, sijui yenye imepimpiwa ama whatever. Maheni.
No wonder who is fight ni shackles. Number 2, hii milioni yenye tunataka is fight hizi curses na hizi vitu zote na ndio tutoe kwa blocks, ndio wale wanakuja wanachekelea mtu mwenye ana dance sabana mguu.
Awa nani alichekelea mtu anadansa na mguu?
Ndio andansiga na mguu anaulizwa, hey, fanya one leg. Akina na mguu anaambiwa fanya one leg.
Serious?
Then I'm like, are we the generation which is going to fight nini these problems that we have?
No.
Like, kwa nini niambie mtu one leg? And then kuna wengine ati wanasema aje, ati show me the money na kwa kaburi sita yao.
No, hizo ni dark joke. Hiyo ni a way of healing. It makes sense.
It is disturbing.
It's not disturbing. It makes sense.
Bro, ni disturbing. That wacha tuongee tu kweli.
Kwani ujiona ile ingine ya kukick the bucket, like ati my father kuliko aruke bucket yeye alienda akaikick. It's dark humor. Una get? So unajua kick the bucket is dark humor, but it's a way mi siwezi judge mtu venye ana grieve juu ya loss of a loved one. Una get? We grieve venye unaona.
Yeah, of course, of course. Kwanza kuna ingine niliona katoto kakitembea, kalipass, I think kalipass kakiwa 3 years. Ati yule yeye aliamua kwako break ya tinga tinga.
Si alienda kwa tractor kwa mguu. Ikamonda. Ni dark, but is a way of healing. You know, you get through dark times through laughing. Una get? Ini kitu deep, kitu moja deep. Hizi ni vitu zenye nimelearn ni dakika kidogo nimekuwa earth. Yeah.
Unaongeaje kama unataka kudedi? Unajua watu wanaanza kuongea hivyo alafu unaanza kusikia hapa. Wanasikiaje? Bwana, hata penye alikuwa anaongea kwa hiyo podcast nikaa kuwa anajua anaenda kudedi kwa sababu kwa sema dakika kidogo amekaa kwa earth. So ni kama mtu wetu amededi. But anyway, what I'm saying is that life is for the living, one step at a time, no pressure. But still, hey, kuna vitu man, hey, TikTok I think is too dark. I thought X was dark. Hey, TikTok is dark.
But Twitter ni dark.
TikTok. Twitter wanatukana naga. Tuko wanatukana naga, wanapeana ma low blows nini, but hapana. Kwa jamaa mwingine anachukua video kuna kakichwa kingine hapa juu.
Kale ka kichwa kanaka. Kakofia ka
Walimwambia at least iko na backup.
akona?
Backup.
Backup ya akili. Ni noma hiyo. Like yeye literally ana think twice.
Kuna mwingine alimwambia anajipea head. Ati sasa wewe ulikuwaga head boy.
Wa shule mbili.
So vitu kama hizo fine funny.
Unaona hata kanacheka. Umeona hata nikimove, hata a smile on my face. Human being, mtoto wa mtu.
Kwani mimi situkanagi, wewe chekagi nikitukano?
Z, that's not my place in life.
Pale nikiitwa na dance na mguu za left zote.
Ni za left zote, but sasa it's not a funny moment ama funny matter.
Pana, wacha nikwambie, kwa hii dunia kila kitu ni funny. Ina depend tu na time umechoose kuisema. Otherwise ukichoose the right time, eh?
So wanatuambiaga to read the room. Wanasema to read the room.
Eh.
Nikasa kusema I was told you can't call a lady mnono. Unamuita plus size, BBW.
Foodie.
Upasi kumuita hata foodie.
Foodie, si ni msee mwenye ana value food.
Because they don't value food.
Serious?
But mwanaume mnono, mademo anasema ni mwanaume mnono.
Oh.
Ni zimesetiwa, ni rules zimesetiwa.
Double standards una feel hivyo.
But ukiona kadem kamodo unasema ni kaslim iko sawa. Ukiona kadem useme ni kapetite iko sawa.
But umeona madem umewaitaje plus size? Like wanono.
Wanono.
Like wakiona kadem kaskini wanakuwa wakisema, so mwanaume amemuonea nini?
Hawapendi.
Hii mifupa ameona nini?
I still feel like
Like inakuwa kind of double standard.
people feel like there's a fight between generations. People feel like there's a fight between genders. But in the real sense, there's always a fight between ladies and ladies. Always. Always. Hata ukitaka story mzuri kuhusu dem fulani, uliza best friend yake. Usiende kutafuta, usiende kutafuta. Na the best way kutoa story, the best way kutoa story kwa bestie, sifu best friend yake. The best perfect way. I still don't understand, because ladies are the same ladies who is going to tweet like about men, they are done this and this and this, and they wamelalia kifua ya mwanaume wakitweet hiyo kitu yote. You get? Only ladies will criticize ladies, wanasemaga ati big, big God, big God, small girl. Unajua, but hata wanataka kuwa kwa hiyo situation yenyewe. I know you have a wife, I know you have a family out there, but as long as you're going to take care of me, I really don't mind to be the trophy girl. You get? Because nani anataka kufanya kazi? Unajua watu wanataka kujifanya ati nani anataka kufanya kazi?
Ujaona?
Hata wanaume ni venye hawajajua, wanaume ni venye hawajajua kumonetize what they have based on toxic masculinity, based on masculinity.
Kuna wenye wanajua.
Yeah, and that's why it's a big issue. Ukiona jamaa mmoja amewekwa na madhe inakuwaga issue. Yani it's a topic. Hata ikuja karibu na nyinyi ajaribu kuongea, hata kama yeye anashikia ma drinks. Wewe kwenda umewekwa wewe, unajua? But ladies imekuwa ni kawaida, mtu anakuambia je, hey, nililie kwa Range Rover. Hey, mimi siwezi struggle na mapenzi sijui. You get, for them I feel like ladies walipewa tu sijui it was so invested so much on girl child.
Wacha nikwambie.
But ukitakaga tu best, utaka tu story ya dem fulani, enda tu msifu kwa best friend yake. He, so uniulize nikwambie, kwanza kuna siku huyu sijui alifanya nini. You might be there useme tu aje, naye best yako anakuaga na nyashi. Hizi vitu mimi kwanza kutoka jidunga na nilimwambia sijidunge. And then they pretend like I'm just saying, lakini ladies are their worst enemies.
Mimi kuna wengine aliniambia, kuna mwingine alimwambia huyu rafiki yako hata kama sipendai light skin huyu anaweza. Kana huyu alijibleach juu chali yake alicheat na dem mwenye ni mweupe, so akaamua kwa hivyo. Nikamwambia wait, madem unaweza fanya like chenye siku understand.
There's an episode, then there's an episode nilisema, there's an episode I said ladies know how to adjust and what's the word?
Ati ujibleach juu chali yako ame
Like wanajua, I feel like ladies wanajua sana kuimpressiana even if they're not okay in the situation. Cause mimi I've heard those stories, bro. Nishaisikia stories za baka watu wanakata weight kwa sababu wamerealize huyu boy anapendaga madem petite. Na angalia hivi, mama.
like anapenda KBs na wewe ni GB, unajiambia wacha nikate.
Tasema hivyo, but I'm like, mama, uli lose weight sababu ya mtu. But if I reflect my life also, I've done things, I've watched episodes and series that I'm not supposed to watch. Kwa sababu mama anapenda hii series na anakuwaga na hizo majokes and all that. So you then till ikafika mahali duniani mzima nikajua kwamba fact is that you can't be everything to someone. The moment you make peace that you can't be everything to someone, you are going to be okay. We try so much as human beings. We try so much. Unataka, so kwa sababu demu yako anapenda Kwenda kwa club no upendi, now you have to adjust kwenda kwa hiyo club, sababu you're like, if you don't do it, someone else will. Uko kwa situation yenye hauna do, situation yenye uko ya do kabisa, unaona ni noma. But now the little that you have, you always unapea demu yako sijui do ya gani, sijui ya kufanyia nini ya nini ya nini, na place yenye uko ya life ni ya kujijenga, you get?
Ni ya kujijenga.
But unafanya hizo vitu kwa nini? Kwa sababu wanaongeaje? Ai, si kama anipei, kuna mwingine atanipea, ama nitafute basi mbaba, you get? Over my life there's something nilijipromise: I'll never be in a situation where I'll compromise who I am ama what I stand for because I want to impress someone. If they can't, if you can't, what is the word hii ya kufanya hivi nini?
Kama uingiani.
Kuingiana pia mnaweza ingiana tu. Kuingiana unaingiana tu na yeye. Si lazima kuweko na chemistry. Kuingiana biology tu.
Ukweli hapo na agree.
Kuingiana hitaji ni mengi.
Ai, na leo tumeagree kitu.
Kuingiana unaingiana. Ya, kuingiana nayo itaki ati sijui
Latex tu juu ya mpox.
pia unaweza piga kimungu mungu.
Venye nimeona hizo video za mpox ni better hata u abstain.
But pia unapima na macho. Kimungu mungu tu.
Hapana.
What I'm saying is that if I have 10,000, right? Mi hata historia ya black tax mi muwezani na mimi. If I have 10,000, my mom wants 1,000. My girlfriend needs 500. And me as a person, I want the whole 10K. I'm going to use the whole 10K. Na nasema sina pesa. Kwa sababu what is the essence of upeane and then unungunike? Even the scripture says God loves a cheerful giver.
You give with one hand and
Ehe.
remove with the other. Not
Yaani mkono wa kushoto ipasi kujua, mkono wa kushoto ipasi kujua maneno ya mkono wa kulia.
you remove with the other.
But sasa wewe si unakuaga na savings account side ya right, alafu nini? Business account on the left. Wewe si ni banker, wewe si unatembea na pesa yako. Oh, uamini bank.
No, but black tax inakuwa real. Wachana nao.
But still me listen, mi ni firstborn, si ndio?
Kwanza firstborns, we know it is a
Mi ni firstborn. And I'm saying this 100%. You know the things I've done kwetu, si ndio? But inakuwaga willingly.
But kuna wazazi wengine wanaku blackmail. Sijui ndio waita toxic.
Exactly, kuna wazazi wako na hiyo kitu ya wewe uko
Like wanakwambia, "Oi, mtoto wangu leo tuje kula."
bro, mtatafuta. There's a friend of mine did the same thing. Alikuwa ko the way parents wanakumuvigi from one place to another. Like sasa saizi au support wazazi wako. You get? They are okay. They even call you to check up on you. They are okay. Umepata inataka what figure? Job ya pesa mingi.
Six figure.
Umepata si, okay, wewe uko one figure saizi. Umepata saa job ya two figure.
Niko tu na dem ako na figure.
Cause number 8 figure kwa account ndo tricky.
Account ndo tricky, but
Then all of a sudden rent ijalipwa. All of a sudden sijui nani anti wa nani amekuwa, mtanisamehea.
unajua mimi vitu kazi huwa zinani affect. Mimi wacha nikwambie for real.
I don't adjust to those things.
Mimi sa mimi
If I'm not a cheerful giver, if I'm not in a situation, in a position to do something, honestly, I'm not going to do it. Kwa sababu sitaki kuzusha, sitaki kuwa mlevi, sitaki kuonaga simu yako nachoka. You're supposed to be my parents. At this point don't leta dunia. Tusiwe sahau your part ya ni wewe ulileta dunia. It was never my request. You are my parent. You're supposed to take care of me. Tusiweke hii kitu ya, unajua nilikusomesha. I did not choose to go to school. Mimi kwanza ungenipea hiyo pesa ya kunisomesha nianze biashara nao ningekuwa sawa. Hasudi died.
Na dem msalabani yake.
Joho iko sawa. Mike Sonko iko sawa. What are you trying to tell me? How many athletes huko hawajasoma hata kizungu hajui huko, lakini wana represent the whole fucking country?
Oh, unasema ungeko tu kwa kiwanja uanze kukimbia.
Angechunguza talent yangu ni gani? Sasa ni wako na podcast noma sana majuu huko, tumetulia huko. Tunafanya kitu ingine. Like, I mean, if I'm in a situation to assist, I will assist wholeheartedly.
Juu inakuwa weird unaona msee like juu una get mtu ameget mtoi akiwa teenager, then anataka kuwa bitter about it.
Because uko situation yenye yani
Wewe ndio uliniharibia life aje?
Then wewe ulikuwa kuna wewe ndio ulikuwa kuna practice nini
Wewe ndio ulienjoy 30 seconds aje? You know how much I've sacrificed for you?
fornication.
But then me okay, now okay,
Mzazi alikuwa anafanya fornication against the Bible, alafu unakuja kusema ati you have sacrificed.
I've sacrificed.
You sacrifice nini?
I've left my dreams.
Literally, actually you did not sacrifice. Actually, literally you are enjoying yourself. You are doing this willingly. So mimi nikapatikana, mimi unatakana unitunze mpaka nifike miaka 50.
So ni first, but the first one tunakapitiaga.
Mimi sipitiagi, mimi sipitiagi.
So nasikia ma anakwambia, Unajua baba yako alinipeleka lodging, unajiambia, "Shit, mimi ni mtoto wa lodging, my lord, my lord."
I think even my
Hata hakuwa na keja, man.
anaku I know people who go through that, but I actually don't believe in that.
But unajua kuna wazazi wanaambiaga wasizi vitu zote.
Hata historia, I know, and it's very manipulative. Na hata sasa nini, tukishuka hadi chini kuna baka mademo na controligi watu at that particular point.
Baba yako nilimkuta kwa crusade. So
Tufanye aje?
wewe ulikuwa unaenda kuomba then
Parents should stop manipulating and kids ama children, sasa let's say children sasa.
Mika firstborn, usiwahi sikiza hizi vitu by the way, juu hautawahi develop.
Mpaswi.
Utajikuta uko dhate familia yako unapigana na bibi yako juu bibi yako anataka kitu, mama yako anataka kitu, anko yako ule mlevi ametoroka rehab, then tena ni wewe bado unalipa hizi shit,
Alafu now the battles continue kwa sababu sasa it gets to a point where
hizi generational curses.
kuna hizo, it gets to a point where now your parents don't like the person you are dating kwa sababu since uanze kudate huyu mtu, doi flow.
Wanamuita mtiaji. Nika unajua hata marafiki wanakuwaga hivyo, like ukipata dem, yani anamweka kwa nyumba, ayapata mtoto, ni yeye anashinda kwa nyumba siku hizi atokagi nje.
But of course kuna watu wanakujaga wanaenda kukua ati aje wakati wameanza kudate.
Haikuwahi kukaliwa, but unajua ukiwa in love, hiyo sio kukaliwa.
Hiyo ni fact.
Like utafanya vitu you are sacrificing, ni compromise. Uwezi work venye ulikuwa single, ni compromise.
No, kama umekaliwa, kama umekaliwa, umekaliwa. Kama umekaliwa, umekaliwa.
Hauwezi work venye ulikuwa,
Usijaribu kusugarcoat ukaliwa. Kama umekaliwa, umekaliwa.
hakuna, ni compromise. Ni dem amekuja kwa life yako, lazima ni compromise.
Bro, bro.
Ulikuwa unaingia kwa nyumba saa 9, si ndio? Kama ulikuwa unaingia saa 9 7 days in a week, una reduce to 2 days ama one day ama in 2 weeks.
Umekaliwa.
Haimaanishi umekaliwa. Pesa yako saizi umeibajetia, una understand kuna extra mouth imeingia kwa nyumba yako, so ukaliwa.
Umekaliwa. Umekaliwa.
Ni wanaume tu tunakuwaga jealous na wanaume tunatakaga tu, unaona hivi kwa kubamba wa mother ni the same thing.
Work hard, work hard, work hard, work hard.
Unataka kubamba marafiki zako kuonesha, "Hey, mimi sijakaliwa, ndatoka kichwa ngumu."
But umekaliwa.
At the end of the day
Umekaliwa.
unazeeka.
Umekaliwa.
Wacha tukwambie, mimi siku yenye niligongwa hii stuff, time vita ilihappen kwa club, nikakaa hapo nikijiosha damu peke yangu asubuhi, nikajiambia, "God damn it, mtu mwenye tumetoka naye pia anaoshwa na demu yake, mimi niko peke yangu." Nikajiambia nijikute nikiwa peke yangu tena hii singlehood. Juu wacha nikwambie, kuna daktari aliniambiaje, Emos, wacha nimalizie hii point.
But what?
Kuna daktari aliniambia until upeleke OC uone mwanaume mwenye hana mse wa companionship, sijaongelea hata marriage, hata kama tu ni dem, hata kama ni come we stay, whatever, uta notice hiyo time uko at your weakest, una need someone wa kukuchunga. That's when uta feel need. Buda, mi nilikaa hivi nikajiambia, je, God damn it, hey, nakuwaga lonely, my lord, hiyo gangster yote, huism yote, like nimefika hii point na need, nimejaa mabandage, ni mimi najipanguza kwa kioo.
Kuna point.
Nikajiambia hiyo gangster, juu marafiki zangu wenye watakuja kuniambia, "Hey, umekaliwa." Hakuna mwenye alikuwa hapo.
True.
Like walikuja kuniona OC peke yake.
But at the end of the day, it's not a matter of being in a relationship or not being in a relationship.
So
It's a matter of finding now the right person. Ama it's a matter of finding a caring person. Kwa sababu kuna watu kwa relationship na kuna watu kwa relationship not even if they go that they go through so much when they have someone in the house.
ndio nakwambia, unaona ndio nakwambia mimi sijasema it's not about being in love, it's about compromise. Hiyo ndio love. Una get? Like kusemaje, mimi sipendagi avocado but wewe unapenda avocado, tufanye aje?
Yeah.
Una get? But wewe ukiforce hiyo avocado kwa relationship yenu, no, love ni compromise.
So hiyo si mapenzi, hiyo si mapenzi.
Huwezi get mtu mwenye Emos mna agree na yeye 24/7, hiyo nyumba itabo. Una need mtu mwenye mna disagree na yeye, mimi napendaga hivi, mimi napendaga hivi, tufanye nini? Una get? It's not about
So una discuss hivyo na mama? Una discuss that tufanye nini?
Na tuna discuss vitu zenye nafanyaga. Una get? Najua tabia zangu za kuhug wasichana kwa club, si ati nimereduce, sijasema nimereduce, but
Now where do we draw the line? Can I tell you something?
ya kukaliwa na ya boundary.
Tulia, tulia, tulia. The same lady mwenye una feel like we do discuss and I do compromise for them, they're the same lady who will be out there telling me, "I don't like how my boyfriend is. I feel like my boyfriend is not a man in the relationship because he actually agrees and adjusts most of the time the things nasema."
Compromise buda, unajua definition ya compromise?
What I'm saying is,
Compromise sio kuagree. Nani amesema wewe? Kwani compromise ni nini kwa maisha yako?
Umesha agree kwa sababu umecompromise already.
Compromise sio kuagree.
Aya, tukulagi avocado, aya, tukulagi avocado, lakini wewe unapenda avocado.
Compromise ni kuambiwa aje,
Twende.
aya, tukulagi avocado but wewe unapenda avocado. Sasa hivi ndio utakuwa nafanya hiyo. Hata ni a bad example.
So mimi napenda avocado.
Tutoe example ya siekage pilipili kwa food.
Sikulai pilipili, but mimi napenda food yangu ikiwa kwa pilipili.
Yeah.
What next?
What is compromise?
Compromise ni very simple. Chota chakula yako, yangu niweke pilipili. Ikiiva nisavie yangu, wewe yako iko kando. Una get? Si ati mtatumia sufuria tano. Una get? Compromise ni demu akwambiaje, mimi sipendi kuosha nguo na mkono. Compromise ni nini kwa hiyo situation, Emos, kwa maoni yako?
Mama kufua.
Ama option nyingine?
Brush.
Washing machine, blood fucking.
Washing machine atoka pesa, wewe usiwe mjinga washing machine.
Wewe kwenda hizi, kwani washing machine ni pesa ngapi?
Uko nayo?
Ni pesa ngapi?
Hiyo jinga unakuwa umejiekelea hapa.
Ni pesa ngapi?
Uko na washing machine?
Wewe saizi kwa nini ufuagi nguo?
Uko na washing machine?
Kwa nini ufuagi nguo, Emos?
Sina pea mama kufua pesa nini?
Thank you.
Nini?
Kuna kwaga always, kuna kwaga, wacha nikwambie, hauwezi ishi kama mwanaume wa 1980s.
I'm creating employment.
Wacha nikwambie, zamani PCA wako wanachezaga gitaa, makanisa zilikuwa zina believe gitaa ni za mashetani.
Wewe ni kweli Mungu mnazaga gitaa?
Siku hizi kwa kanisa kuna full band.
Mungu mnazaga dundu.
Siku hizi kanisa ziko na full band.
Hii ya momboko.
Ndio Protestant watu Kenya watoke makadho nini nini. Waliona hii tunataka kurudi Legio Maria because huko kuna kudance, kuna kutupa mtoto juu.
Are you trying, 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 are you...
Every generation ina change. Haimaanishi wewe ni less manly, inamaanisha ni compromise.
So, but you know what I'm loving
Wazazi wetu wako wanavaa trouser, sikiza mzee. Wazazi wetu mademu wako wanavaa trouser. Siku hizi watu wanavaa trouser.
about this discussion is that what I'm loving about this discussion, change is constant, change is constant, but kile inanifurahisha na hii mnamo siku ya leo ambapo tunaongea maneno kama haya.
It's all about change. Ukikaa hapo stagnant, utaishi maisha yako ukiwa very bitter.
Since mtu apate mke na mtoto kwa nyumba, na all of a sudden we are doing compromising, and that's why unaonaga mabese ukachi. Cause they don't wakachigi ati kwa sababu umewatoka, wanakachigi kwa sababu umechange, you're not the same person they used to know. You get? Now sasa Voboy anapeana advice ya compromise. Una feel kama una kichwa saizi?
Buda, hakuna kitu mbaya hiyo.
No. Kwani alikwambia nini? Alikwambia nini? Aliwatch last episode akakwambia nini?
Kuniambia nini aje? Kuniambia nini aje? Episode gani?
Mama Njea amesema nini kwani? Because me I feel like kuna discussion we have na Mama Njea before kuja hapa kwa podcast.
No,
And you see that's the reason why sometimes tunasemaga no.
but nimekupatia example hii macho.
That's the reason why we say friends wanakuwa watiaji wakiwa in a relationship.
So mother in law anakuwa mtiaji akisema dozi imeanza kutumwa kwetu juu ya huyu dem.
Ni mtiaji pia yeye kwa sababu kwani mother-in-law pia ni mtiaji kwa sababu even the Bible says it.
Nani ni mtiaji? Dem ama mother in law? Of course kuna dem mwenye atakwambia yes, tuko na do extra but usitumie mama yako, tuma side ya kwetu, unajenga side ya kwao.
Compromise.
Na kuna wanaume wengine hata ni blood fucking zaidi hapo, like watakataa kusupport mtoto wao, watasupport dem ako na mtoto mwenye sio blood yake, but hata support huyu mwingine mwenye blood yake.
So where do you draw the line, Pastor Voboy?
Yeah?
Nini brale?
Kudraw the line ni kuangalia kuna difference ya kukaliwa na compromise.
Wewe umekaliwa.
Mimi sitokagi nje.
But unatokaga nje after discussion ya 6 hours.
Tuendage ulinirudisha siku saa ngapi kwangu?
Niliambia ni make sure nimekurudisha kwa nyumba. But unajua umekaliwa.
Unajua, wacha nikwambie kama
Why are you smiling, Voboy? Why are you smiling?
because Emos anasikizaga vitu then anakuwa like magadi. Chumvi, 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 chumvi.
But umekaliwa, bro. And it's not a bad thing, by the way. I'm proud of you, son.
Like wewe ule dem alikuwa kwa Bible, ule dem alikuwa kwa Bible, akikuangalia hivi, atani hivi, anatani chumvi.
No, I'm proud of, I'm not. Potiphar. Alikuwa anaitwaje huyo dem mwenyewe?
Lavi ama alikuwa anaitwa nani?
Lafi ni wewe.
Mimi sikumbuki alikuwa anaitwa nani.
Wewe aliambiwa asiangalie nyuma, akaangalia nyuma kwa chumvi anaitwa nani?
Dem ya Lot. Alikuwa mtoto.
Hapo Lot.
Akwa dem ya Lot. Bibi yake.
Bibi ya Lot aliturn, hata hawataki kutaja jina yake. Alikuwa mtiaji hiyo design, hata hawataki kumtaja jina. What I'm just saying is I want you to understand that change is constant, because the same conversation that you're telling me, Leo, it is not the person who was here like 2 or 3 weeks ago.
Mimi sijaikata. Mimi sijaikata.
No, you are not a simp.
Mimi
2-3 weeks ago, you're not a simp.
hiyo ni kusimp.
2, 3 weeks ago, you're not here where now you're saying you need someone.
Hiyo ni kusimp. Hiyo sio kusimp. Hiyo ni kusimp wapi?
Bro, maybe every time I'm having a girlfriend, permanent girlfriend, even the band knows, even the people around me knows. Munipatagi. Hata unajua nikiona mtu kwa nyumba wiki mzima mkujagi huko. Hiyo si kuwa mtiaji.
So hiyo inamaanisha huyo dem ni mtiaji ama nani ni mtiaji?
Nauliza nyinyi, hiyo si mimi nimekuwa mtiaji.
Sio umekuwa mtiaji. Si watu wanasemaje?
What has changed? If gogo unakuja kwangu kucheza PS, then all of a sudden ukuja kucheza kwangu PS, sababu there's someone in the house.
Ni GPS tulichangia.
I'm the one who's making those decisions.
Sasa ilikuwa inatuuma.
Am I the one who's making?
Si tulichangia 7K.
Nipe story.
Alafu atunyime PS because ameleta msichana kwa nyumba.
Nipe story. Nipe story. All of a sudden mzee PS kwangu. Sawa.
PS tumelipia game.
Exactly.
Tumekatwa do.
Tuendelee pole pole. So all of a sudden I'm CPS kwangu, si ndio?
Una get? Na kuna black label yetu kwa hiyo nyumba yenye hataki twende tukunyie huko nje.
Hadi saizi iko. Cheki.
Una get?
All of a sudden, cheki, cheki.
So mtu anajiulizaje, like ni kwa nini hii stuff yote ina happen?
Si
Unaangalia constant.
tumalize conversation. All of a sudden hamkuji kwangu, so kuna mtu kwangu. So hata kama mkwa za PS on Tuesday ama we used to hang out on Tuesday, we no longer hang out at my place. We hang out at hotel and all that, and there's no PlayStation and all that, si ndio? What do you call that?
Nikuulize, dem yako ndio amekwambia usiruhusu hao watu kuja ama ni wewe umemake your conversation?
Of course there's manipulation kwa sababu mimi ndo nimeona it's not right for you guys to come when she's around.
Nani amekwambia tusikuje? Yeye hajasema kitu yoyote.
Hajasema, they don't have to say it. You don't understand that? They don't have to say it. You do understand that? No, they don't have to say it. They don't have to go like, "I'm not comfortable when these people are around." They don't have to. You get? But sasa nakuuliza, hiyo ni utiaji ama hiyo ni nini?
Sio utiaji, ni kujua like okay with
So you are okay with that? Wakati nawambiaga msikuje kwangu sababu kuna mgeni, are you okay with it?
mgeni mwenye wacha nikwambie ni
Jibu swali. Jibu swali. So unajua sasa unataka kuingia za personal issues za ujinga. Jibu swali, jibu.
personal issue. Wewe sasa unaanza kukaa ujinga.
Hapana, tulia.
Wote niambia na kisia nako kwa club nikisema kitu.
Nakuuliza mimi nataka ujibu swali venye imekuja, si ndio? How do you feel in that such situation? Do you feel like mi ni mtiaji at that time?
No, not entire, but kuna zingine najiambiaje, huyu mtu hata mpendani naye, but unatufukuza na kila wiki umetufukuza mara nne different chicks. Why? Like si sasa ni wewe hata hii wewe umekuwa too simp.
Aya. So in conclusion,
I make sense. Utatufukuza aje mara nne different chicks? Just one chick.
Nimecompromise sababu ya mtu ama nimekuwa mtiaji to the people around me and my friends?
Umekuwa mtiaji.
Exactly. So umekuwa mtiaji siku hizi. That's my point. Unajua, nakwambiaga I'm a very smart person.
So nimekuwa wewe. Nimekuwa wewe.
Tutarudisha tu mjadala baka pale. Umekuwa mtiaji.
Nimekuwa wewe.
What I'm saying is that when you stop the same way, hata ukiwa in a relationship, si ndio? Ulikuwa unakujaga kwa nyumba saa 2. Then all of a sudden, that's how you started the relationship. Unaona? Sasa tena sasa relationship ya wewe na mabesti zako, relationship yako na girlfriend yako, you used to come kwa nyumba by saa 3 ulikuwa umefikaga home. You get? Maybe something too happens now, all of a sudden unaanza kuja saa 5 ama saa 6. The first thing atakwambia, "You have changed. Hey, this is not the person I met. Hey, umeanza kuwa mtiaji. Unaona, this is not what I signed up for." You get? So the same thing. Mabesti wako walikuwa wanakuaga na wewe hii design fulani. Ulikuwa unaendaga nao aluta, sijui ulikuwa unaingia kwa nyumba saa ngapi. Na all of a sudden now lazima tuombe mama ruhusa ndio utoke nje ya nyumba.
Sio kwamba ruhusa.
Hiyo si kuwa mtiaji na si kukalio, ni kuwa mtiaji na kukaliwa.
Wacha nikwambie, sio kwamba ruhusa. Hivi ndio unafanya, unaomba visa, inaitagwa visa.
So what I'm saying
Hivi ndio unafanya. For 4 days unakuwa kijana mzuri, tulia mzee.
is umekuwa mtiaji.
For 4 days unakuwa kijana mzuri. Inafika Friday unamwambia, hey, kesho nataka kurudi Sunday sasa. Natoka kesho saa 1, but utaniona Sunday saa 7. Huyo dem atakuwa na issue na kitu kaa hiyo. Wewe usiende hapo na kifua yako ati red pill, red pill. Buda, utakaa hapo kwa kitanda kwa hosi, manaso anakupita hivi kwa umejikunia hivi, jua una demu wa kukupanguza until ufike, wewe sikizaga tu ama red pill. Until ufike hapo place ya kupanguzwa denki. Ai, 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 ai. Utajua umuhimu wa kusikiza mtu.
Yaani wewe umeoa kwa sababu ya kupanguza denki.
You will die.
That was a shitty move.
Because kupanguzwa denki na kwa wili yangu naandika, ikifika place ya denki, euthanasia. Sijui inaitwa aje, euthanasia ama euthanasia, but ikifika 60 I think nimetosheka na life.
Yaani nini?
Kana panguzo denki, I think hiyo kakitu kazimwe tu.
Udongo shindano udedi.
Ako ti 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 ti, kafanye ti.
Hiyo ya oxygen, whatever.
Nishaishi enough because kupanguza denki man. Mimi ni millennial, si believe kusuffer. Siwezi romanticize kusuffer. Like mimi sio ule mzee nilizaliwa ghetto nasema, hey, ghetto ni kuzuri, matajiri wanaliaga kila siku. Uongo bwana.
So ladies and gentlemen, you're supposed to be in a relationship so that when you get sick, you'll have someone take care of you. You're supposed to be in a relationship, companionship.
Companionship.
You're supposed to be in a relationship so that ukwako unakaliwa alafu unasema nini nini compromise. Hizi vitu unataka tu unazisugarcoat ama unazipamba, but at the end of the day, what I'll say, just be in a relationship for the right reasons.
Usifanye ya love because love sio unconditional venye inakuwaga huku nje. Hata mama yako mzazi anaweza kuchukia. Love sio love, usiwe believe hii Sauti Sol. Love is not unconditional. Love has conditions. You have to do something. As a man, you have to provide in order to be loved. Una get? As a woman, you have to provide sex in order to be Na unaweza uliza mababy mama huku nje chenye wanapitiaga. They have, kuna baby mama hawezi tumia do kama baby daddy hajaenda sekete. Huku nje like wana believe love ni transactional. Na watu wanakai ku believe hizi vitu. But in real sense,
It is transactional. You need to give, you need to give to receive.
yeah, because umespend.
You need to give to receive.
True that.
So what are you giving?
Eh?
Umekuwa mtiaji kwa hii ndoa yenye umeingia juzi. What are you giving?
Na give nini? Kwani huko napeleka vibes za club?
Una give nini kwa nyumba?
I'm not a cartel. You can tell.
But ni sawa. If you get a close look of what I'm saying, I'm not against what you are saying. I'm just saying this is not you for the last episode. So if you are a true fan of the podcast, ladies and gentlemen, go subscribe on our YouTube channel, Podcastish KE, and please usiende sana, nenda utafute tu episode 2, 3, 4 hapo.
Nimewahi condemn love.
And ai, kwani si ndio ule ulimuulize, go look for her.
Nimewahi condemn love. Nasemagaje na no, nasemagaje kuhusu love?
And it's a good thing. It's a good thing.
No, niambie, nikumbushe nini nilisema yenye leo nimego against.
First, you did not believe in love. First, you did not believe in love.
Sasa nime believe in love.
Second thing,
I don't believe in love. Nimesema love. Love sio unconditional venye watu wanakuwa wameweka hivyo. Love ni compromise. Hiyo ndio love. Love ni kusacrifice kitu. Sacrifice ndio compromise. Nikai nasikilia hapa inatoka hapa, nikaa nachezea mbuzi gita.
Kwa hiyo wanasema watacheza gitaa watakani wasikuchezea.
Ni wewe nimeita mbuzi hii time yote. Si ati jua ni goat.
See, I'm the goat.
Ah, nimejua utasema tu hivyo.
I'm the goat. Meh. Cheki, ndugu yangu, hauko unazungumza hivi.
Hivyo bado mimi si believe in love.
Sasa mimi naogopa.
Na believe in compromise.
Sasa mimi naogopa.
Na believe.
Ile siku unaingia kwa relationship, ile siku unaingia kwa relationship serious ya kukaa na mtu, we'll have to look for another co-host. Because maybe hata mimi nitakuwa mjinga hivi kama venye huko.
Mimi sijakuwa mjinga.
So itakuwa mahali hapo tunafika, hi guys, welcome to our YouTube channel.
Mimi sijakuwa mjinga.
So you see, love is a beautiful thing. Tutakuwa tunawasha hapa candles.
Nimesema hiyo bullshit.
Tutakuwa tunawasha hapa candles nini?
Nimesema hiyo bullshit. Sasa gaslighter, LPG,
Alafu huku tunaweka mataza, tunaweka hapa mataza red hapa. Tunakuja sema hi guys, relationship is a good thing.
Total.
If you do believe in relationship,
Kale ka gas ka pink kanaitagwa aje hiyo kampuni ya gas ya pink? Huu gaslighter, sijui ako ka pink kanaitagwa K gas gaslighter.
if you do believe in relationship, guys, hii podcast hata change jina, tuweke in brackets, love works. Guys, so if you do believe in relationship, make sure you turn on that notification button. I go by the name Emos Njoroge, your host, and of course, Voboyy Manizo, Dr. Love. Guys, subscribe on our YouTube channel. Tutakuwa wajinga. Utafuta mtu mwingine sasa mwenye yuko kwa ndoa. So kama umeanza kuongea hivi, unajua hii podcast imeanza ku lose sense.
Mi hakuna place nimeongea hivyo. Emos, nimekwambia compromise. We unajua shida yako ni kizungu.
You
Like wewe venye like nikaa saizi una feel dizzy, like kizunguzungu uelewi.
know, I'm proud. Unajua, I'm a proud person. Like I'm happy for you.
Mimi ideas zangu za life still ni the same, hazijawahi change.
Genuinely, I'm happy for you. Genuinely, I'm happy for you. Genuinely, I'm happy for you.
Ideas zangu za life hazijawahi change.
Usijaribu tena kudilute vitu umetoka kusema saa hizi.
Siwezi dilute ideas zangu za life.
Breathe in, breathe in.
Mi si believe in love, na believe na compromise na sacrifice na being there intentionally for someone.
Sawa. Sawa. This is the first time, this is the first time, ladies and gentlemen, we are doing this podcast ish, and our audio producer is not even looking at the laptop kuangalia waves, anaangalia tu Voboy.
Kwenda
Yeah, anashtuka mwanangu, anashindwa, ndugu yangu amejoin mapenzi ligi kuu. Na iko sawa, but then you know I'm not fighting it. Unajua iko sawa.
kwani na fight. Na fight wewe kuni gaslight.
Ona feel like na fight. Imagine iko sawa.
Una gaslight.
Everybody gets there.
Una gaslight because you are misconstruing.
I was in love. I was
You are misconstruing my words. And it's not right.
Bro, mimi nishaikuwa nilikuwa ndani ya mapenzi ya sionekani.
It's not right. Uonekani aje?
Nilikuwa ndani ya mapenzi baka viatu zina match.
For sure.
So what you're saying, I understand. I've been there.
Kwani mimi na nini na match?
Eh?
Nini na match yangu?
Stick.
Sticky notes.
Match stick. So kile unafanya iko sawa. And I'm
No, ikifika time ndaongelea situation yenye niko. Siwezi taka uende deep. Najua una gaslight niongee, but siwezi ende deep.
Thank you, Gonge. But my face is happy.
But
I'm okay with. And I've just realized something that what I've learned over the years is that, ladies and gentlemen, welcome to our podcast. This is Love Edition with Voboyy Manizo to the Shizo. And love changes, love heal. Love is a beautiful thing. Now, we are going to ask Voboy Manizo to the Shizo, newlywed, newly love. Love is a love.
Makacheth.
Naona bado umeanza kujipaka mafuta kwa lips.
Makacheth.
Love can love is a good thing.
Najipaka because by the lips zangu huwa zina crack weirdly.
Hauko unapakaga, but for the past 3 weeks unajipaka.
Weirdly. Zi ni juu ya kamera ya blood fucking. Wewe na wewe utakaa tu hivi useme na huko na smile hivi.
Now, I say shout, welcome.
Kwenda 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 bloody.
Iko na maji leo. Unaanza kunywa maji, una hydrate.
Ni mimi ni mjinga na host mjinga, unaficha pombe huko juu ya macabinet. Ama unaficha pombe juu ya cabinet.
But hata saizi kuna yenye imefichwa, ujaona distiller yuko hapa.
So mimi nikikunywa maji ni kupenda kwangu.
Ungekunywa pombe? Ingekuwa ungekunywa? It's a good thing. But love is beautiful. I've been there before.
Love changes.
And listen.
Kama ubelieve, enda uangalie tu mababy mama na mababy daddy, uchungu wenye wanakuaga nao.
But what will happen?
Go and look.
Hata mimi nikiingia katika ndoa serious, tutatafuta host mwingine.
Haina shida, bro.
Kwa sababu tutakuwa tunaanzaga na Telemundo.
Haina shida.
Itakuwa mbaya. So what I'm trying to say, guys, nothing is constant, nothing change is inevitable. Nasemaga hivyo. Change is constant.
Love is not conditional.
Love is not conditional. So what or unconditional.
Love is not unconditional.
So what I'm trying to say is that leo mwenzako anaweza ongea kitu fulani, kesho anaweza ongea kitu tofauti. And that
Nakwambia unitajie one word, umeshindwa.
our politicians wako tu hivyo. Leo kitu anaongea na kitu anaongea kesho iko sawa.
Haina shida. We go and find the videos. Afu ziattach. Sasa u edit, uunganishe na hizi.
No, by the way, waende watafute. Waende watafute tu how you're talking about.
No, ni wewe naongelea. Si wewe ndio unataka kuonesha.
Waende just go look at hata usifanye vitu mingi, hata usione mingi, tafuta tu episode 2 3 hapo peke yake. Kwanza kwanza, tutafute tu usikie mtu ambaye alikuwa anaongea kuhusu ndoa, relationship, alafu ukuje hapa.
Nimekuuliza nini nilikuwa naongea different na umeshindwa.
Different. First, you didn't believe in relationship. Second thing, there's some things I can't say. Mi si wewe. Kuna vitu siwezi sema when you're online. You know that. I'm not you. Wewe utasema baka vitu zangu tu private.
Gani kwenda
Unaga adabu. But mi kuna vitu siwezi sema. Even behind the camera, there's the conversation to have na wewe. And the person who is talking right now is a totally different person.
hiyo time nilikuwa hurt. Unajua Emos anachukua video moja ya msichana alikuwa amenitesa na mpaka nikamwambia huyu msichana alituma nilale kwa kiti, watu wakibook ma rooms, mimi nilikuwa nimelala kwa kiti nikiangalia ceiling.
And that's why
Like umeangalia ceiling mpaka umezima taa na macho yako iko hivi, unafikiria how did I reach here? So mi
I'm happy, and that's why I'm happy and content that people heal, people grow, people grow from things, and there's something you might believe last week, some things you won't believe a week later.
nimekwambia Emos, vitu huwa ina change.
Exactly. Sasa tuko sawa, naona tuko sawa.
Una get?
Kile unasema ndo mimi nasema.
One time uko bitter.
Yeah, true.
One time unaona
Irukae na mtu mwenye anakupea joto.
one time unaona hii kitu ya kuweka samaki unakasirika, hiyo goldfish, unaona hiyo aquarium unakasirika. Ni ina depend tu nani amekuhurt. Si wewe ulikuja ukaniventia. So mimi nikikuventia,
Nani? Uliona aquarium kajam wewe?
mimi nilipatia mtu aquarium.
Nilipeana aquarium, sijai jam kupeana aquarium.
Hey.
I've never regretted anything I did.
Ora jam ya suti sasa hiyo kujam aje?
No, I swear sija jam, nilikuwa tu na gaslight. Sikuwa na jam, nakwambia tu aje.
So unajua ni Kegas.
What I'm saying is, hata si ati kujam, what I'm saying is nilifanya suti yenye nilikuwa sema sitaivaa because I wanted to impress who? Topic yetu ilikuwa kwa gani? Nilikuwa nataka kuimpress nani?
Mother in law.
Exactly my point. It was not a thing of what I regret or I don't regret. Because first in my life yangu si regret, I learn from everything. What I'm just saying is that I'll never see something at maybe nimekubuyia kitu ama nini afu nione na nibo something. I'll be like, at that particular time I was there.
No, mi wana regret.
I'm actually a more simp. Mimi nikiwa mwanangu, ushasikia ngoma ya wanaitwa waje wa kardinali wa zamani au wajuzi wa Gengetone, miupenda napenda miupenda.
Edic.
Bro, mimi nikiwa ndani ya ndoa, hata si ndoa ya 6 years, wiki moja mtoto wenyewe anifurahishe wiki moja, nikubali tu niangushe tu wall yangu kidogo hivi, mtafurahi. I'm a person who will buy someone gifts randomly. I'm a person who will take care of you randomly. And after that is said and done, na imefika mahali mi na wewe iwezi. Bro, me have done things to my friends, madem mwenye si girlfriend yangu, like things that at that particular time, that's how I felt. Like bro, niko na pesa fulani saizi na nataka kusurprise, nataka kubuyia zawadi fulani. Ndafanya, wakati sina, kubali hakuna. But after that, I won't regret. Because I spent from 70,000, nilitumia 7K. I'm okay. But if nilikuwa na 70,000 nikatumia 50,000 kwako nikabaki na 20K afu turudi tuachane, hapo itaniumiza. Because in each and every situation I believe like tomorrow I won't feel the same way. Remember, wacha nikwambie why I don't believe in love. Can I tell you why I don't believe in love?
Niambie bro.
Remember when you're in high school? Okay, wewe umekuwa ulianza kudinyana ukiwa class 2. You remember when you were in primary there's that chick mwenye hata alikuwa anakusalimia unasikia kama hiyo siku hata uongei na mtu.
Uje kwa hapo?
Na mi
Okay, sawa. Mimi nishaikuwa hapo.
primary siku hiyo level, nilifika hiyo level nikiwa high school.
So mi hata primary kuna dem alibaiaga switi, hii twist ya kawaida. Hiyo karatasi nilikaga nayo, ilikaa kwa nini yangu, nitagoje sanduku yangu for quite sometimes. Mapenzi, I'm like, why switi nilibaiwa no dem and all that. When I got to class 7 and class 8, the same chick were in the same level, lakini I was not, hata sikuwa hapo, and I didn't know what changed or what happened. Haya, form 1, form 2, kuna mademu umekatia and you're like, after high school toana mimi na wewe. Form 4 haifikagi.
Hadi mnaweka names ya watoto.
Names ama mpaka jina zenyu mbili mnashikanisha. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Lea na mimi naitwa Emos. Tukachanganya Lea Moz ama Limoz.
Eish, noma.
Ai, wewe unasema nini wewe?
Yako sio mbaya. Mimi mpaka nilifungua joint account
Joint account ya nini? Facebook ama nini? So ilikuwa Facebook.
bank. Tuanze kuchanga.
Ukiwa
Nilikuwa 22. Love ilikuwa imenitandika. Love ilikuwa imenitandika proper. Sasa hiyo account ilikuwa
22 years old ulikuwa umefungua joint account. Kaiwe na goma.
ilikuwa sasa ya biashara.
So mko mfanye neema biz.
Anyway, tuliweka tu thao peke yake kwa hiyo account.
Sasa idha unabaki.
Anyway, unajua account hatujai withdraw juu tulikosana very bad.
Idha una amebaki na.
Like hatukuwa nataka kuonekana.
Na simwambie akupee login so tutoe hiyo thao. Hey.
Leo labda hiyo time kulikuwa ledger fees.
Oh, ayo thao tunataka tuchukue. But you see that at that particular age and that time you felt what you're doing is right.
Hiyo labda ilikuliwa.
You get.
Yeah, hiyo nilikuwa in love.
Na mimi after that, that's what I'm saying.
Nilikuwa in love.
That's what I'm saying. Like misbelieve
Hiyo time nilikuwa na, unajua hiyo time ilikuwa time ya kadunda, tulikuwa na text 500 text, umezibuy 10 bob.
zile za you.
Una text.
Ilikuwa za you ama za Orange?
Drrrr. Mimi sijaifika hiyo level ya kusafa, nilikuwa Safaricom bado. Drrrr, una text.
Oh, sio wenye tulikuwa tutumia Orange na you tulikuwa tunasafa.
Like dem anakutext na Airtel, unamreply na Safaricom.
Z, yeye ananunua line ya U, ananunua line ya U.
Zain.
Do you know hata till today to adults kuna watu wamenunua tu Airtel na huyu mwingine amenunua Airtel because there's free minutes sometimes.
Sijafika hiyo level. Juu mimi nimekuwa na sim card moja all the time ever.
Makes sense. I have two, niko na sim card pia mbili. Fuck, sim card ina sound weird.
Zote ni za Safaricom bro.
But sim card ina sound weird. Yeah, but yeah, niko na sim card mbili za Safaricom zote. But what I'm saying is at that particular time and age, that's what you did. Fast forward exactly.
Nilikuwa in love.
But if
Na nililearn kutoka kwa hizo situations. That's why nakwambiaje, mimi ni ule boys mwenye mimi siwezi kudanganya. Wacha venye unasema uko ina regret, mimi nakuwa na regret. Nakumbukaga text ya kwanza, unaona nikikaa hivi kwa giza sasa hiyo love inani umenitandika kiboko. Sana kaaga hivi kwa kiti kwa giza, juu sitaki kuona mtu yoyote, sitaki kusikia kitu yoyote.
Yeah.
Simu yangu hata nimeizima, naanza kufikiria one by one ni wapi nilikuwa blood fucking mpaka hii kiboko ikanitandika, juu mimi ndio nalisha na viboko. So naanza kaa hivi najiambiaje, time nilianza kusema good morning wa kwanza na good night wa kwanza, hapo ndio nyumba ilianza kubomokea, nyumba ilianza kuingia maji. Una get? Naanza kukumbuka hizi vitu one by one.
So if something that happened 5 years ago, you're still going to remember right now.
Yeah, nakumbuka kila kitu. Nakumbuka kaa demu wa kwanza kuni hurt. Nilikuwa nafanya, sije kwambia nilikuwa nafanya kazi kaosh.
Hey, big up.
Udem alikuwa high school love.
Sasa ni kuwaosha tu sasa.
Kumbuka sikuwa nimembomoa. Udem nilikuwa namtumiaga credit. Unajua kaosh unaweza enda hiyo time tulikuwa tunaenda home sijui saa 3 on a good day saa 6. So udem namtumia credit ya 100.
Kwa hizo tatu wenye uko nayo?
Alafu kwa hizo 3 niko nao, na ukumbuke hizo 3 bado hujahesabu mama wa kibanda, machai, najua uko kwa baridi, machai, mauji, umekula lunch saa 4, saa 10.
Na hiyo si story na baridi, wewe ni kakula kula tu wewe.
So unakuta umebakisha kitu kwa 150, dem anakuambia, hey, nitumie credit. Unamwambia sawa, wacha nikuwekee. Like hata umuulize ni ngapi, unamwekea 100. Dem ananitumia please call me immediately. Nampigia naambia thank you, nimepata. Una get? Sasa sikuwa najua mimi nikinuza, sikuwa najua nimesimp to those levels. Ndio nikuje kuna time sasa nilituma hata hii please call me kutumwa, nikampigia akushika.
Ngoja, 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 ngoja.
Una get?
Tulia, tulia.
I've been through a lot. Please. Like mimi nikifika tu heaven ndakuwa kama Jimmy Wanjigi. Can you open the door? Come on, open the door please. Nani?
Ati
Fungua mlango please. Open the door.
ulikuwa unatuma credo alafu unatumia please call me.
Like I've suffered. Na napiga. I was in love, bro. I believed love can conquer anything. Like love can move mountains.
Bro, mi nikipenda napendaga. Hii ndio stuff moja watu wajaijua. Watu wananionaga juu naitwa Kevo, mi nikaho. No.
No, tena usianze kuwa mjinga, wewe ni ho, lakini usianze kuleta stori zako hapa za kitambo, unaanza kuninia hapa.
Mi ni ho nalima shamba moja.
Wajifanya vi.
Si unajua ho inalimaga? Like mi ni ho.
Malaya.
Like, but we ni ho unapenda bloti maguta maguta mademu nono. Mi napenda zile shamba zenye ni thing.
Ulikuwa unatumia dem credo, alafu anakutumia please call me, unamcall anakuambia nimepata credo. So in the real sense hii credit alikuwa anatumia kupigia wewe.
Na ananiambia je thanks. Na anakata simu, sio mi nakata. Alafu
Haya, fast forward. So did you learn something from that? Right now you can't be that person. So do you still believe in love?
siwezi kuwa msee. Nimesema I don't believe in love, I believe in companionship. Like wewe kama unataka kuiterm love, it is better, but I believe unaweza fika place hii stuff tusiforce.
Haya. It's okay, it's okay. Nyamaza, nyamaza. Where you are a hard wewe Jimmy, you are a hard person. Now, from what I'm saying, do you have regret ama did you learn from it?
Niko na regret hiyo ya kutuma.
Hey.
Niko na regret. In fact, kama singekuwa msanii, ningeteswa huku nje. Kuwa msanii ilinisaidia. Kuwa msanii helped me, nikakaa na madem, nikajua wasichana venye wana behave.
That is constant.
Kuwa msanii kanisaidia nikakaa na wasichana wanaitwa mastad. Wakanionyesha venye wasichana wana behavigi. Wakanionyesha venye wanacheza wasichana, nikajua bas. Una get? Mademu watakai kutreatiwa vizuri. Ukiwa treat vizuri, ukiwa na pure intentions, utamaliza wa mwisho. Nikajiambia mimi nataka kumaliza wa mwisho, why? Una get? Na nikapata hii bad attitude, sina sura, sina height, sina pesa, but
Yeah. It's a very emotional episode, ladies and gentlemen.
kwa nini mademu wanakuja side yangu? Una get?
Ladies and gentlemen, yeah.
Hapo ndo nililearn.
But of course, tunaangalia pia ni which type of ladies wanakuja side yako. Uwezema tu madem. Lazima uspecify useme which type of ladies do come side yako.
Wewe specify wagani wanakujaga bro?
Hata si kienyeji, madem wengi wamebeat na masaiko. Madem wana mbele wala nyuma pia. Unajua kuna watu wanaweza kuambia wamekumiss, unaangalia situation yenye wako. Mtu yuko na pesa yake, yuko na gari yake, yuko na mahali pia anaishi fiti nini nini, afu anakuambia amekumiss, anataka kuhang out na wewe. Inakubalika, unasema yenyewe ukweli huyu amenimiss, anataka. Sasa wewe ukikaa na watoto wa campus wenye bado ni makomrade huko wanateseka, wanakula Indomie kila siku, wakisaidika sana wanakula mayai, alafu unasema ati mademu wangu. Hapana, they are there because of the situation they are in right now. So wewe usiwahi kuja mahali ukasema ati madem, specify tu ni mademu wa gani wanakaa side yako.
Mi kitu ya kwanza siwezi, kitu ya kwanza emo siwezi date dem ako campus.
Number 2.
I'm not that stupid. Na understand huyu ni dem ana need kujitambua. So mi kichwa yangu sio mbaya niende kudate dem ako kampo nikidhani tutakuwa na yeye forever. Una get?
Facts, facts.
Huyu ni dem ako kwa process ya life ya kuchambua vitu. Una get? Vitu ni mingi kwa hii dunia, inaweza kuwa lips, inaweza kuwa dick.
Yeah.
So vitu ni mingi, ni wewe, ni huyu dem ako process ya kujitambua, then unataka kwenda kucommit na yeye.
But have you healed? Have you healed though?
Nimeheal bro.
That's really important.
Nimeheal, ni process. Ni process. Inahitaji rafiki yako akupeleke pale Subukia, kuna hoteli huko juu, unaenda unakaa unapiga madrinks, una heal mentally, wiki mzima una dedicate.
It's a process, a process.
Una dedicate ku vent.
Ladies and gentlemen, I think we are going to name this podcast Ish Men Talk. This is Men Talk 100% because, yeah, my brother's gone through a lot and all that. But all I'm saying is that you don't have to regret in life. In life, all you need to do is just learn to each and every situation and understand. They say that is concerned, but not to everyone, right? Not to everyone. One thing I've learned over the years, sometimes friends use your story to motivate themselves to the situation they are in that is better for them. You get what I'm saying? People love bad stories. Unajua hivyo? People love bad stories because bad stories makes you feel better about yourself. Ukiona relationship ya mtu inaungua, unaenda kuambia chali yako ama mtu wako, unamwambiaje? Baby risisi kai, unajua Jambi alipigwa juzi na bwana yake, ni heri wewe, so tusiwachane mimi na wewe. For us we are okay. Huku nje ni kubaya. You get situation ya mtu mbaya inakuwa motivation kwako. You get me, I see even my friends who are simping and I'm like, yo, I've been there. I've been there. Things people change nini, but ukiangalia situation, unaona za kama wewe unaangalia situation ya kuna mtu and it's an emotional tackle, unaangalia kuna mtu manze, umesikia nimetumia jina gani? Emotional tackle. Leo na meza mara moja mara mbili. Now, where situation yenye uko ni a bad situation motivates you. Wewe feel uliona manze, hey, yo, when I had this car, I was doing everything by myself.
And my friend was somewhere being taken care of the girlfriend or something. You get? So the bad situation that you compared with made you be in a situation where you are right now. So of course, I don't believe in love. You don't believe in love, but the way you're tackling your issues and the way I'm tackling my issues might be different. But as long as umeheal. So wewe uliona bad situation huko ukajua huku ni ngori huku nje, ili ukae na mtu kwa nyumba ambaye anafanyia mbili tatu nini nini, utulie, utulie. So unaona at least one nigga down and a ninja see.
But siko blind. Hii ndio point yangu, Emos. Siko blind. Na believe kila kitu huwa ina end. So at the same time, mi sio kaa wewe.
It's okay. No, it's okay, bro.
Mi sio kaa wewe.
I'm the guy last episode I came with a quote that I'm in a situation where I prefer being disappointed.
Mi
Unajua? So I'm always ready for disappointment and all that. You understand? So usijaribu kuniambia wewe si kama mimi mwanangu. I'm different. I was born different. Call me 2 Chainz. Ujui kabisa.
Chorea chorea.
Yeah, mimi ni mtu wa.
Chorea chorea.
So wewe situation yenye uko ni situation mimi siwezi kuwa.
Situation gani exactly?
I'll never settle because of a certain situation. I'll settle when I need to and I want to.
Sijasema kwani ili ni happenia lini?
Wewe whatever the
By the way, hii August imeisha. Hii tuko August date.
no, tunaimbia anniversary.
Tulia, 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 tulia. Ili happen August 29th, 2 years ago. So sio kitu ati
Ime build one thing has built to the other.
ili build, sio ati kitu ati ili happen instantly nikajiambiaje
Do you feel like you are lonely?
nani?
Wewe.
Z. I've never, wacha nikwambie
You've never been a now you see you're being a liar.
no, time nili realize, tulia, tulia, time nili realize niko lonely ni by the way ni hiyo time yenye nilipata hii accident.
You are a human being and you have emotions. Why are you lying? Why are you lying? Exactly.
But hiyo ni 2 years ago.
Doesn't matter. It builds something.
Between hiyo 2 years ago, nimekuwa kwa relationships. Each year nimekuwa kwa relationship. Una get?
Tano, tano tena.
Kuna yenye ya hii mwaka yenye Ruto alichaguliwa. That's why Ruto siwezi msahau because hiyo wiki kuna msichana, hiyo wiki ya kuvotia, kuna msichana alinitandika moja safi. Hii alinishikia hapa shingo kahata. Akanishika hivi akachukua kisu. Sha, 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 kuja hapa. Akarivenjia mademu wote ni moi hat.
Wale watu wote umehurt aka make sure amehurt your heart.
Huyo ai, huyo naye alinitandika.
Naona wanakuitaga Kevin Hart.
Then
Do you think we should dedicate one episode? Yeah.
No, sasa nimeheal. Sasa nimeheal. Si hata ya last year niliheal.
Do you
Si ulikuwa unacheka? Si ulinichekelea? Nakuja na kuventia nikiwa mlevi, unaenda kuambia marafiki yangu. Mchana huyu mwenye mnaona hapa niko mlevi, niko vulnerable, nimemwambia bro, man kuna kakitu napitia, kuna udem amenifanyia hivi. Huyu anaenda anatafuta udongo, anaenda anatafuta jombezi, anawapigia simu wanaongea 1 hour kunihusu.
really?
Na Vobo msimuone hapo huyu, ai, huyu abelieving in love na saizi anateseka. Odongo tunakutana naye ananitreat kama yai.
Now,
Ai bro uko sawa?
that's a good thing. That was a good thing.
Bro uko sawa? Namwambia niko tu, unajua niko tu ya wanaume inakuaga loaded with emotions.
Yeah.
Ni venye mademu wajuagi. Hiyo niko tu is us expressing ourselves saying we are not good but tuko tu.
But every time you used to open up, and then I nimalize ama utaongea?
Ukuenda kuambia marafiki zangu? Ulienda kuambia marafiki zangu ama ukuenda kusema?
Nimalize ama utaongea? So every time you used to open up and I go discuss such issues with your friends who are very close friend of yours. Can you say that? Ni ukweli?
But kwa nini unaenda kuambia? Ni wewe si, hao sijawaambia, ni wewe nimeambia.
Tuende pole, usinishautie, usinishautie, mimi si kuhard, usinishautie, wewe ni mtu mzima, usijaribu naacha nikwambie usiwahi nishautia tena.
Ni wewe nimeambia. Wewe kwenda, kwenda.
Jiheshimu, wewe ni mzazi wa mtu.
Wewe usiende kusema vitu zangu.
Mimi naitwa Uncle Anjeri.
Hadi nimepigiwa simu.
Respect me. Tulia nikwambie.
Nimepigiwa simu, na umeona nani anapiga, nimeongea na huyu msichana, wewe next unapigia Odongo.
Every situation, this how men, this how men.
Ametoka kupigiwa simu, huyu atalilishwa tena.
Of course hiyo ni kwa jota lilisho.
Mpaka unacheka. Sasa mimi najiambiaje hiki king'ombe, kwa nini lazima upige simu uambiane ati nimepiga na unafanya mbele yangu?
Now what I'm saying, mbona ana text usiku?
Ulikuwa na feel naenda aje mentally?
Aya, what I'm saying is
Have mercy because sina maski.
wewe ulikuwa unabaka na masi, wewe umeteswa itano. So what I was saying is that every time a man is in a situation, eh? And I niliona pia kwa movie, kuna movie nimeona, Union, movie kali ya Andago Alberry na Mark Wahlberg or something. It's a very interesting movie, like the whole 2 hours or something. It's up action comedy. Kuna kitu mse alisema they were buying beer. Let me now tell you how I was trying to solve your issue. Because sometimes you might share so much kwangu na mimi siko kwa situation naenda kusaidia, lakini najua pale nyamaza.
Union hiyo movie yenye
Na hii ndio kirere yako, ndio maana unahurtiwa tu kwa sababu take time kuheal, unataka tu kuongea.
Kwenda.
Heal kwanza, you can't heal when you're talking. Keep quiet, heal. Jimmy Wanjigi. Now, hiyo union movie, kuna jamaa alivutwa job. So when they're buying beers, jamaa mwingine akamwambia, "Ah, don't worry, I'm the one who's going to buy you beer kwa sababu I just got an advance." Wenyewe jamaa anasema, "Ah, sawa manze, thanks kwa kuniokoa, acha niende hivi washroom." Huyo jamaa akamwambia je, one of the members akamwambia je, as in, kwa nini umepewa advance aje? Unashika? Akaambia, "No, sijapewa advance. Actually sisi, we as men tutamchangia because we all know ametolewa job. Unashika? So sisi tutachanga hiyo pesa, si wenyewe ndo tutashika hiyo bia ya kila mtu." You understand? My situation was, these two are your friends. You get? I don't know how to handle you emotionally, but I know Arnold atakupigia simu akwambie, "Ni aje, twende wapi, sijui nini nini." I know now they're going to handle you with care. Were they not treating you kama mayai?
Walikuwa nacheka.
Wako wanakutreat kama mayai?
Kwanza kuna mwingine karibu anipige tukiwa kwa club.
Ako wanakutreat kama mayai?
Sasa wacha nikwambie chenye ili happen. Tumetoka maeneo yetu ya burudani.
Aya, the same way, I don't know, director wetu hayuko hapa.
Tulia, sikiza.
Director wetu pia kuna session shame handle, nikamwambia aje, ni aje, kuna mse fulani fulani, ukiweza fanya kitu fulani na fulani, amefanya kitu fulani na fulani, msaidie mahali fulani na fulani. That's how I handle my issues. Unajua, kama kuna mtu najua Emos might not be there for Vobo emotionally, but I know friends wanashindana naye for long. Because mimi na wewe most of the time, angalia, tunashindaga na either tukienda show ama tukishoot podcast, which is rare for you to be vulnerable at that particular time ama mtu kupima. But wakati mtu uko na furaha ama wanakunywa ama uko mahali watu wanashangilia and all that, hiyo ni rahisi mtu kusaidia hapo emotionally. So I was telling strictly two of your friends wenye najua hawajui kitu unapitia, wanakuita, "Hey, kuja kuna sherehe, kuna wasichana."
Nikwambie mmoja alifanya nini?
Sasa wewe
Nikwambie mmoja alifanya nini juu wewe ulienda kumwambia ujinga.
unaitio wasichana. Sasa wasichana ndo hebu imagine how traumatizing that is.
Nikwambie mmoja No, wacha nikwambie ndio uone hii advice yako juu jui chenye moja ilifanyika kwa gari.
Imagine. Acha nimalize, acha nimalize, acha nimalize. Acha nimalize.
Nimetoka, no, lazima ndaiongea by force. Nimetoka burudani, tuko kwa gari. Una get? Mimi ni mlevi. Simu ni 5 asubuhi. Sunday 5 asubuhi nimetoka club. Simu inalia. Unajua mimi siogopagi, mimi sifichagi anything. Naangalia hivi simu juu mimi ni mlevi nione nani anapiga. Naona ni namba nimedelete but nimeishika na kichwa, najua ni ya nani. Rafiki yangu akaona Truecaller imeandikwa jina ni nani, juu na delay kuishika naunda sauti.
Let's call her X. Yo.
Nikashika simu. Niambia, "Come to my place." Nikamwambia rafiki yangu juu rafiki yangu ako na gari, nikamwambia, "Ah, usitanie hapa, nipeleke hivi afu urudi hivi." Na get very simple. Like hakuna place.
Hakuna computer science.
Hakuna nimekutukana, sijakutukana.
Haujatukana mtu, umeambia haujatukana mtu.
Nimekuongelesha vibaya, nimekwambiaje nipeleke hapa then urudi hivi. Na hata sio mbali.
Hakuna extra mafuta.
Sio mbali. In fact hata nikaa nimekusave juu, una get?
Continue. Continue.
Naambia hivyo rafiki yangu anaanza na Emos alikwambia utarudi, hii ndio ujinga wenye. Sasa mimi najiambiaje, nyi mang'ombe mnaenda kunidiscuss hapa na nyi, mimi hiyo time niko na nyege, sitaki logic. Una get? Wacha niende nitoe nyege. Post nut clarity itanionyesha, hey Voboy, hapo una fuck up bado na hati yako.
Underline, underline, underline the point that nyege haitaki logic.
But oh, nyege haitaki logic bana. Post nut clarity itakuonesha anya hapa hapa hii ni ujinga nimekuja kufanya.
Itakupea logic. Till further notice.
Alafu then utaenda
Till another nyege.
until another nyege. But sasa wenye ulienda kuambia wewe unaona kama ulinisaidia kama mtu ananiattack hivyo at my moment of weakness of nyegeness.
Yeah. It's not a moment of weakness, but ilikusaidia.
So
But you're still weak though.
kutoka hiyo siku nikajiambiaje, nikiwa na heartbreak nikute nikiwaambia
But you're still weak though.
mimi ati huku hivi nje na mnaweza waambia nikiwa na shida ya pesa, but msichana anitese huku nje nikuje nikwambie, wacha nikufe nayo. Hizo siku hizi nitakuwa nazitupa na niko na huku bucket alafu naifunga. Naifunga. Siku yenye naenda kupata constipation kwa choo nalia. Una get? Hiyo uchungu inatoka but ni constipation.
Ama unapanda pikipiki kupulize machozi. Imagine
Ama natembea kwa mvua na kuwa emotional nalia, ama nalilia kwa shower. Una get? But usioonyesha marafiki zako vitu zingine.
being weak that.
Kwanza za mapenzi, they will take advantage, watakuita weak. Na saa hiyo hawa understand, unajua?
Ladies and gentlemen, that was the podcast. Thank you for joining us. I think we are going back to the other season of venting and ranting, but If you have something small to send to those people who you're supposed to help them emotionally, you can do that. And of course, make sure you subscribe on that YouTube channel. This is the Podcast Ish. Day 28 August, you're having Pink City Reaction happening live and direct. And of course, on 6th September, we are doing a quiz night. And on, I can't remember, but kuna vitu tutafanya fanya tu pale. Of course, don't forget to grab our merch. Don't forget to support and appreciate what you're doing. Of course, just commenting, liking, subscribing. It's as simple as that. Hata tuwekee M-Pesa anymore. Hadi ile siku ingine itakuwa noma tena sana. Enough respect to Diki Danny Giza for the visuals. Enough respect to Martin Kimani on the audio.
Mr. Martino.
And of course, enough respect to all the ninjas of Podcast Ish for always supporting and appreciating what you're doing. Ladies and gentlemen, this is the Podcast Ish, episode 9, season 2. We out. Help Voboy.
We kwenda umbwe matako.